Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bana, Makonde kaamua na safari hii hataki masiara kabisa kwenye muziki wake. Yes, ni story nyingine tena kwenye E-Trending ya Rick Media, ikiwa ni sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini pia usiache ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata info za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania ambazo tunakuwa tumeziposti kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Sasa as you know kwamba leo hii tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, star muziki wa Bongo Flava akiwa pia mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize ameachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Teacher. Of course ni video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Teacher kwa sababu audio yenyewe ilitoka Ijumaa iliyopita na leo hii ikiwa ni Jumatatu Harmonize ameachia video ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Teacher. Of course mapokezi ya video yalikuwa mazuri sana, japokuwa Harmonize alikutana na misukosuko ya hapa na pale haswa kwenye mtandao wa YouTube baada ya kuonekana watazamaji wameganda. Ilifika views 300 wakaganda kwa muda mrefu, lakini baadaye tuliona kwamba wakaanza kupanda taratibu. Sasa Harmonize ameset new records kwenye muziki wake baada ya kufikisha watazamaji 1,600,000 ndani ya masaa 11. Yes, ni Konde Boy Jeshi Harmonize kama ambavyo alifanya kwenye Attitude ambapo alifikisha views 100,000 ndani ya dakika 48. Sasa hivi Harmonize ameweka rekodi mpya kwa kufikisha watazamaji 1,600,000 ndani ya masaa 11 kwenye mtandao wa YouTube. Comment zimekuwa nyingi sana kufuatia views hizi ambazo Harmonize amezipata kupitia video yake ya Teacher, na wengi wanaona kama vile Harmonize anajitekenya mwenyewe bana na kucheka yeye mwenyewe kwa sababu wanaona kama vile views hawaendani na let's say kama vile namba ya trending, kwa sababu mpaka sasa hivi video iko trending namba 10 kwenye mtandao wa YouTube, in which kwa views ambazo imepata video hii basi ingekuwa trending namba 1, lakini haijafika trending namba 1. Lakini pia watu wanafananisha likes pamoja na comments, wanaona kwamba ni tofauti sana kwa sababu vitu hivi huwa vinaendana. As much as people wanaangalia video yako, basi comment pia zinakuwa nyingi, lakini pia hata kwa upande wa likes zinakuwa nyingi, kwa sababu mpaka sasa ninavyoongea na wewe ndani ya masaa 12 tayari imeshafikisha views 1,800,000, japokuwa wakati tunaanza hii issue ilikuwa ina views 1,600,000, sasa hivi ina views 1,800,000 ndani ya masaa 12 na ina comments 5400, lakini pia kwenye upande wa likes 27,000 na dislikes zikiwa ni 1700. So dislikes ni chache, likes nyingi sana. Harmonize amepokea mapokezi tofauti tofauti. Wapo ambao wanampongeza, lakini pia wapo ambao wanamdisi kwa sababu wanaona kama vile ananunua views. Of course hii ni kashfa ambayo Harmonize amekuwa nayo sana kwa sasa kwenye muziki, na wengi wanasema kwamba Harmonize, hebu tuache kidogo bana. Kwa nini views wako wanakuwa hawaeleweki eleweki? Lakini inafika muda pia views wanaganda. Yani mfano kama sasa hivi napata views wengi sana, kama Attitude ilipata views wengi sana ndani ya muda mfupi, lakini mpaka sasa ikiwa ni miezi kadhaa imepita toka video ya Attitude itoke, lakini mpaka leo hii ina views milioni 13, in which haviendani na namna ambavyo watu wanakuwa wameanza kutazama video zake. Lakini pia hata kwa wasanii wake wanaonekana kupata views wengi sana ndani ya muda mfupi. Mambo kama hayo yanafanya watu kuanza kuhoji nini ambacho Harmonize anatumia kupata views wengi. Je, ananunua views? Japokuwa yeye mwenyewe hajaweka wazi swala hili zima la kununua views. Na Harmonize baada ya kupata mafanikio hayo kupitia ngoma yake hiyo, Harmonize ameandika Instagram bana, kama ambavyo unajua ukipata kikubwa au ukifanikiwa lazima pia washukuru watu wako. Harmonize ameandika 10 hours only, who can do better than teacher? Ukipenda niite Baba J, you guys are too much. Oya, run it up. Umeelewa? Yani hapo anawapongeza pia mashabiki zake kwamba da, mmetisha sana kwa sababu kwa kile ambacho mnakifanya kwangu ni kitu kikubwa sana. So huyo ndo Harmonize kupitia E Trending ya Rick Media. Tuna hiyo leo kwamba amefikisha views wengi sana ndani ya muda mfupi, ndani ya masaa 24 Harmonize anitafuta views milioni 2 sasa hivi. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, you can drop your comment hapa chini kutokana na hiki ambacho Harmonize anakifanya kwa sasa kwenye muziki wake. Kiko right kama ni kweli ana cheat au ni mapokezi makubwa tu kutokana na ukubwa wa nyimbo zake ambazo anaziachia kwa sasa. Bye bye.
I want to talk to you. Umepunguza sauti sana sasa.
Yeah. Let me tell you my story. I was born in Mtwara, Tanzania. I say village Kitori. Life is harder than you never see. My dream was to play football. That was before my music career. My daddy, I'm sorry, he was so disappointed. I started my hustle when I was 19. My life like a movie, I was always in the scene. They said I couldn't make it, but kept grinding. I used to play, bless come my way. Only God knows all the places I've been. Body on my name, but my heart is still clean. I had nothing, all I had was dream. I used to play, bless come my way. Now I make my paper and I bless my family. Ole walonicheka wezi na baga. So never, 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 never give up. Please don't stop, keep going. Never, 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 never give up. Keep up, glory you achieve. Yeah. Please don't care who you are, where you from, what you do. Never give up. Never, never give up. Never, never. Please don't care who you are, where you from, what you do. Never give up. Never, never, never give up. Never, never. Hey. I remember Mama told me, my boy, please don't trust anybody. They don't wanna see your success. People, they wanna see you more stress. Me, I keep my head up. Thanks to God, if we wake up, another day we bless up. Me and the hustle every day. For the money, me I'm too sharp. I try my best to catch up. I don't know how to mess up. Me and the hustle everywhere. Shout out to my nigga Jose Mipango. Ya Bulati Chomba, I got love for you. Jerumani jembe na mchachambo. Me I'm fighting, I'm ready to die for you. I know life is young and I'm still on the road. I got long way to go. But at least I'm fine. Some things I have found is not like. Now I make my paper and I bless my family. You can flip your paper.